Wamesema wilaya hiyo imekuwa ikikumbwa na mauaji ya mara kwa mara pamoja na utekaji wa magari, hasa baada ya kuwepo kwa kambi ya wakimbizi toka nchini Burundi ya Nduta, ambapo waendesha bodaboda wamekuwa wakiuawa karibu kila wiki na kuporwa pikipiki zao, ambapo wameiomba serikali kuingilia kati ili kukomesha mauaji hayo ambayo imezua hofu katika jamii.
Leo jana tumekuta maiti karibia tatu kule, hatujui wamekufa lini, wameuliwa saa ngapi. Sasa wiki nzima kweli, mwandishi jamani, wiki nzima barabara moja watu wanauliwa, hata serikali haishtuki. Mrundi mmoja mkimbizi akifa mpaka Geneva anajua amekufa kwa sababu gani, kwa nini, na mkuu wa kambi anatakiwa atoe maelezo.
Hivi karibuni ndani ya wiki iliyoisha kuna watu kama watatu walifungwa kamba kwenye miti, wamenyang'anywa mapikipiki ila hawakuuawa. Walifungwa yani kamba za kutosha, yani kiunyama. Lakini humo humo hii wiki nayo ina ambayo imeisha tangu jana, matokeo yametokea. Juzi wakati wanamuua huyu mtu wa Buhima Godi, basi jioni ile kuna mtu aliuawa njia ya kwenda Nduta tena. Haya, si hivyo tu, yani ukienda pale mochwari watu waliokufa yani kiunyama, wanauawa kiunyama sababu ya Warundi ni wengi sana.
Kwa upande wake, katibu utawala wa wilaya ya Kibondo Ayubu Sebabili amekiri kutokea kwa mauaji hayo na kwamba serikali inaendelea kuimarisha ulinzi na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano ili kufanikisha kukamata watu wanaojihusisha na mauaji hayo.
Kwa sababu mazingira sasa hivi mazingira yamefanyaje? Yamebadilika. Mwingiliano umekuwa mkubwa. Hao wakimbizi ambao tulionao, wapo baadhi yao watulivu na wapo baadhi ambao ni watu wabaya, ni watu wabaya kwa sababu walio wengi wanatoroka kambini. Kwa ripoti nilionayo, kuna mkimbizi ameuawa kule Kumuhashi, yule alikuwa Mtanzania, lakini inasemekana alikuwa ameenda kwenye nini? Kwenye vibarua. Na mkumbuke hawa watu ndugu zetu ni watu wa visasi. Sasa huenda hata tukio la jana ni kama vile wamefanya nini kisasi, kwamba huyu ni Mtanzania, wewe kwamba wewe unahusika.
Nikiripoti toka wilayani Kibondo mkoani Kigoma, ni Deogratias Nsokolo wa ITV.